Kwanza ni ahadi aliyoitoa wakati anaanza na serikali ya awamu ya sita kwamba serikali yake itahakikisha miradi yote mikubwa iliyoanzishwa na awamu ya tano ataitekeleza. Na nyinyi mnaona miradi hiyo mikubwa ikiwemo ya mwendokasi kuja hapa Mbagala kilomita 12.3, fedha bilioni 217, mradi huo mpaka utakamilika. Kwa hiyo tutoe ushirikiano wa kuona kwamba mradi huo unakamilika, tusiucheleweshe. Na sisi wasaidizi wake tunapita kukagua. Lakini moja ya jambo ambalo nilisema nilikuja hapo ni wakati wakandarasi wanajenga, chini yake watu wanapanga viatu, nachoma mahindi, fanya biashara, usalama haupo, kandarasi analalamika. Niliagiza kwamba kwanza ni hatari, watu wako juu wanashughulika, alafu wewe umekaa chini, lolote likitokea utapoteza maisha, utaumia. Niliagiza wale watu watoke pale, walitoka. Lakini jana wakati napita kwenda kucheza mechi kule Chamazi nimewaona. Narudia tena, watoke, waruhusu mkandarasi afanye kazi. Hatuwezi kuendelea kubembelezana hivi. Serikali itapata hasara kwa sababu atalalamika kwamba nashindwa kutimiza majukumu yangu. Maeneo ya kufanya biashara yako mengi, tunaomba ushirikiano huo. Nilisema mara ya kwanza, nikarudi nikamwambia DC akawatoa. Sasa nakuja mwenyewe, nimeshachoka. Watu wananisikia, sio mbali hapa. Waruhusu maeneo yote ujenzi unaofanyika, wakandarasi wafanye kazi vizuri. Sehemu za kufanyia biashara zipo, mkikosa mfuateni DC. Tumeshaandaa utaratibu, nani yuko wapi, apelekwe wapi. Tuelewane. Uhuru bila mipaka ni fujo.